Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote paulipo, ni ukaribishe katika jahazi la wiki siku hii ya leo. Hapa ndipo fursa pekee ya kuweza kufahamu yale ya kitaifa pamoja na kimataifa ambayo yamejiri katika juma zima hili, bila kusahau zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu wetu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Katika hayo na mengine mengi, nahodha wako siku hii ya leo, jina langu ni Zuberi Mgaya, nitakupitisha katika yote na yote hayo. Karibu, tulia, habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu tulianze jahazi la wiki siku hii ya leo tukianzia huko mkoani Iringa. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Balozi Daktari Bashiru Ali Kakulwa amesema serikali kupitia mradi wa mageuzi ya tasnia ya maziwa na mabadiliko ya tabia nchi itahakikisha kila mfugaji anajikwamua kiuchumi kupitia ujenzi wa miundombinu itakayowezesha ufugaji bora, kuongeza uzalishaji na kuboresha mnyororo wa thamani wa maziwa nchini. Balozi Daktari Bashiru Ali Kakulwa amesema hayo katika uzinduzi wa maadhimisho 29 ya kitaifa ya wiki ya maziwa yaliyofanyika kwenye viwanja vya Mwembe Togwa mkoani Iringa Mei 31 mwaka huu.
Sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kwa dhati kabisa, kupitia mradi wetu wa mageuzi ya tasnia ya maziwa na mabadiliko ya tabia nchi, tutahakikisha mfugaji anajikwamua kiuchumi. Mradi huu ambao unatekelezwa umekusudiwa kununua na kugawa ng'ombe bora wa maziwa, kufanya ujenzi wa miundombinu itakayowezesha ufugaji bora, kuongeza uzalishaji na kuboresha mnyororo wa thamani ya maziwa, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kukusanyia maziwa, kupanua soko la maziwa na kuanzisha bima ya mifugo.
Aidha, Balozi Daktari Bashiru Ali Kakulwa ametoa wito kwa wadau wote wa sekta ya mifugo kuunga mkono jitihada za serikali ili kufikia lengo la kuongeza tija ya uzalishaji katika tasnia ya maziwa nchini.
Ni wajibu wa kila mdau kuhakikisha kwamba maziwa yanazalishwa kwa wingi kutoka bilioni 4 ya sasa kwa mwaka kwenda angalau bilioni 6, 7 mpaka 8, na hiyo inawezekana katika kipindi kifupi. Tuhakikishe kwamba maziwa yanahifadhiwa na kusafirishwa kwa viwango vinavyokubalika. Tumeona teknolojia na zana ambazo zinasaidia kufanya kazi hiyo. Tatu, kuhakikisha maziwa yanakusanywa na kuchakatwa. Nne, kuhakikisha maziwa yanauzwa kwa ubora unaolinda afya ya mlaji.
Katika uzalishaji wa maziwa imeelezwa baadhi ya mikakati iliyowekwa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, wito ukitolewa kwa wananchi kutodharau matumizi ya maziwa na kuondokana na dhana ya kufananisha maziwa na mazao mengine.
Mradi huu umejikita zaidi katika kutekeleza mambo makubwa mawili. La kwanza, kuongeza tija katika uzalishaji wa maziwa Ambao unazingatia ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini la pili ni kuunganisha sasa ule uzalishaji katika kuchakata na masoko ya kile tunachokizalisha ambayo ni maziwa, dhahabu nyeupe. Mradi unaenda kuboresha katika uzalishaji wa maziwa, tunaenda kuboresha mbari bora za mifugo, tunaenda kuboresha malisho, lakini pamoja na maji.
Kwa hiyo wako watu ambao wanapotosha jamii na kuyakataa maziwa halisi na chakula ambacho ni muhimu, wao wanazungumzia vitu visivyo maziwa.
Wanawake na mabinti wa Kiislamu mkoani Singida wametakiwa kuweka mikakati itakayowasaidia kujikwamua kiuchumi huku wakizingatia misingi na maadili ya dini yao, hatua itakayowasaidia kupunguza utegemezi na kuimarisha ustawi wa familia. Kutokea huko mkoani Singida, mwanahabari wetu Ramadhani Idilimu anatuarifu zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mtaalamu wa saikolojia na afya ya akili Leila Abubakari katika kongamano la wanawake lililoandaliwa na Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA Manispaa ya Singida. Amesema wanawake wanaweza kutumia vikundi vya ujasiriamali kama njia ya kuongeza kipato na kupunguza utegemezi.
Tuwe na vikundi vyetu msikitini vya kuweka na kutoa msikitini bila riba, kwa sababu watu wetu wanaumia na riba. Watu wetu wanaenda kwenye kausha damu, kwa sababu sisi kazi yetu tunakusanya sadaka, hatujui kuwapa watu namna kibubu waeke hela ili watolee sadaka. Kwa matibabu ya watu wetu ni uchumi. Sawa? Kila mtu akiwa na pesa, kila mtu atapona. Na kila mtu akiwa na sehemu ambapo huenda akiamka asubuhi aenda hiyo sehemu ni dawa. Ukiwa una njaa, huna ridhiko lolote kwa sababu uko nani? Uko na njaa. Lolote utakaloletewa hata kama liko nje ya dini utafanya utakubali.
Baadhi ya viongozi walioratibu kongamano hilo akiwemo mbunge wa Singida mjini Mheshimiwa Yagi Kiaratu amebainisha kuwa wanawake wamepata nafasi ya kujifunza kuhusu fursa mbalimbali zinazoweza kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku.
Nimshukuru sana Madam Leila Abubakari, amewakumbusha wanawake kwamba pamoja na jinsia yao lakini wana nafasi nzuri ya kujiweka vizuri kiuchumi pasipo kuvunja amri za Mwenyezi Mungu. Ziko shughuli halali wanaweza kufanya, lakini katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kuwatii waume zao na kutokuvunja sheria zozote zilizowekwa. Lakini Madam Leila ametuhusia sana wanawake tuitafute elimu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha na utatusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
Pia tumenufaika na mengi kupitia mgeni wetu Madam Leila Abubakari kutoka Tanga, mwanamke anayetetea wanawake, mwanamke anayewafunza wanawake. Tulikuwa tukimuona katika mitandao, alhamdulillah leo tumemuona, ametuhusia, ametupa moyo, ametufanya tuwe wajasiri kina mama.
Kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Ramadhani Idilimo kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Singida. Mtazamaji, hivi sasa tuelekee huko mkoani Tabora ambapo makundi ya vijana wilayani Sikonge mkoani Tabora ambao wamenufaika na mikopo ya 10% fedha za mapato ya halmashauri wameiomba serikali kuwapatia elimu ya fedha pamoja na kuwapatia fedha hizo kwa wakati ili mikopo hiyo iweze kuwa na tija kwao sawa na malengo ya serikali. Said Othman Kapalila kutokea huko mkoani Tabora anaarifu zaidi.
Vijana hao wamepaza sauti zao katika kongamano maalum la vijana wilaya ya Sikonge lililoandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Mhandisi Amos Maganga mahususi kwa kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili vijana.
Sina shaka na halmashauri pamoja na serikali upande wa kutoa mikopo. Shida iliyopo sio mikopo, shida ni elimu ya kuzitumia zile fedha. Na shauri serikali ingeangalia namna bora ya kuweza kuwapa elimu hao wajasiriamali ili wapate elimu na wazijue hasara na faida za kukopa hela, kwa sababu mwisho wa siku mtu akishachukua hela ataenda kuilia bata tu, si hajawahi kuishika.
Mikopo ya halmashauri ni kweli inatoka, lakini pia pamekuwepo na changamoto ndogo ndogo. Mjasiriamali anaomba mkopo mwezi wa 3, anakwenda kupitishiwa mkopo wake mwezi wa 11. Anakuwa yuko mbali na mfumo wa kile alichokuwa akikipangilia. Amepanga nikipata pesa mwezi wa 4 Niendane na mfumo wa masoko yaliyopo, niwahi mazao. Lakini anapokwenda kupata mkopo mwezi wa 11 anakuwa yuko mbali na mawazo yake jamani.
Akitolea ufafanuzi wa changamoto hizo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge Seif Salum anaeleza mikakati ya halmashauri hiyo katika kutatua changamoto za vijana kuhusu mikopo, huku mkuu wa wilaya hiyo Bwana Thomas Myinga akiwataka vijana kuchangamkia fursa mbalimbali kujikwamua kiuchumi.
Ni kweli tumeliona hata sisi kutokana na taratibu zilizopo, lakini tutajitahidi sana kwamba mikopo itolewe kwa wakati ili iende kutatua kile kitu ambacho walengwa wamekusudia.
Ziko fursa mbalimbali ambazo vijana wanaweza kufanya. Najua tuna changamoto ya ajira. Changamoto ya ajira ambayo tunao vijana ni ajira rasmi, ndio ambayo tunayo kama changamoto, lakini ajira zingine zipo. Maana yangu mimi, fanyeni kazi, msichague kazi. Usione kwa sababu nafanya hii nani atanionaje? Hamna. Kama kuna mahali kuna kibarua, kijana nenda kapambane, uingize fedha.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Sikonge Mhandisi Amos Maganga ameeleza mikakati yake ya kuendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo.
Wanasikonge wanahitaji wawe na maeneo ya kufanya shughuli zao za kiuchumi. Mimi ni imani yangu Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge la 13 alisema atatoa ekari takriban 2,500,000 kwa ajili ya shughuli za kiuchumi zikiwemo ufugaji pamoja na kilimo. Haya tutaendelea kuyafanyia. Hakika Wanasikonge sitawaangusha hata siku moja.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Saidi Othman Kapalila kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka huko mkoani Tabora. Mtazamaji, bado tunaendelea na jahazi la wiki. Hivi sasa tuelekee huko mkoani Mara. Zaidi ya wakazi 200,000 katika wilaya ya Bunda mkoani Mara wanataraji kuondokana na adha ya kukatika mara kwa mara huduma maji safi na salama baada ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilayani humo kuanza kutekeleza mradi wa kukabiliana na changamoto hiyo. Hatua za ujenzi wa mradi huo zimeanza kufuatia malalamiko kutoka kwa baadhi ya wakazi wa wilaya hiyo kulalamikia changamoto ya kukatika kwa huduma ya maji mara kwa mara na wengine kuelezea upungufu wa usalama wa huduma hiyo.
Wanapambana na changamoto ndogo ndogo. Kuna baadhi ya sehemu zingine unakuta maji yanaweza kawa yamekatika bila taarifa yoyote. Sasa ile inakuja inaleta changamoto sana katika mtu. Inawezekana labda wewe ulikuwa hujaandaa kuchota maji, lakini unakuja unakuta maji yamefanya nini, yamekata.
Mimi kwa upande wangu hakuna changamoto, labda kwa wenzangu, labda wale ambao wana changamoto zao siwezi kuelewa, lakini kwangu mimi changamoto hamna, kwa sababu maji napata masaa 24.
Kwa uhalisia uliopo hali ni nzuri, inatia matumaini, lakini kuna changamoto ndogo ndogo kama ya maji hayana ubora, machafu, unaona. Sasa wangefanya waongeze bidii kidogo, lakini kazi inaenda vizuri.
Akielezea mikakati ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Bunda BUWASA, mkurugenzi mtendaji wa BUWASA Bi Esther Grioma amesema tayari mradi mkubwa wa kusafisha maji umeshakamilika na hivyo kukamilisha ujenzi wa bomba la chuma linaloweza kuhimili presha ya maji hayo.
Mradi huu umegharimu bilioni 10.6. Baada ya kukamilisha mradi huu ambao ni mradi mama kwa wakazi wa Bunda, presha ya maji imeongezeka. Na sasa katika kuongezeka kwa presha hii kuna bomba aina ya grasi au tunaita kitaalamu GRP. Bomba hili limeshindwa kuhimili pressure iliyopo kwa sasa na hivyo kupelekea matengenezo ya mara kwa mara. Lakini mamlaka imejipanga, imekuja na suluhisho la kudumu, na hivi ninavyoongea mkandarasi ametekeleza mradi wa kuweka bomba la chuma ambalo litaendana na kuhimili pressure iliyopo, ambao mpaka sasa mradi umefikia 50%.
Aidha, Grioma ameelezea miradi mingine ya kimkakati inayotekelezwa na mamlaka hiyo, huku lengo likiwa kutoa huduma bora kwa wananchi wa wilaya hiyo.
Mamlaka pia inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo huwa kimkakati wa Migungani Kaswaka, mradi wa Waliku ni mradi wa maji safi, mradi wa maji taka Butakale, mradi wa maji safi Kisangwa, lakini na Bunda wilaya mradi wa Nyamswa. Hii yote ni nini? Serikali imefanya jambo kubwa katika miaka hii minne. Serikali yetu sikivu imetekeleza miradi Takribani 9 iliyoisha 4 na hii ambayo imebaki sasa 5 inakwenda kukamilika ili wananchi wa Bunda waendelee kufurahia huduma itolewayo na BUWASA kupitia Wizara ya Maji.
Tukivuka maji kuelekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Idrisa Kitwana Mustafa ameagiza watendaji wa mkoa wa Kusini Unguja kusimamia vipaumbele vya serikali katika sehemu zao za kazi ili kuwanufaisha wananchi. Hilali Sefuriami anaarifu zaidi.
Waziri Kitwana ameeleza hayo katika kikao kazi kilichowashirikisha watendaji wa mkoa wa Kusini Unguja kilichofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa Kusini Tunguu. Amesema uwajibikaji wa watendaji mkoani humo ndio utakaosaidia kufikia malengo ya serikali katika kuwatumikia wananchi, hasa katika miradi ya vipaumbele ambayo inawagusa.
Vipaumbele vya Rais Mwinyi ni usafi, kwani anaamini na sote tunaamini hivyo, usafi ndiyo chachu kubwa ya kuwa kivutio cha nchi yetu kwenye swala la utalii. Inakuwaje nchi iwe chafu halafu huyo mtu anakuja kufanya nini? Determination ya mji kuwa safi unaangaliwa wewe mwenyewe. Tuende sasa tukajipange, na niseme kwamba kwenye hili sasa ndio nimeshawaambia kama elimu ndio imeshatoka, tukianza kuchukua hatua haiwi tena Mheshimiwa Waziri hakusema.
Akizungumzia hali ya mkoa, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis amesema kwa sasa serikali ya mkoa inaendelea na ziara katika shehia ili kubaini na kutafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wananchi.
Tunaendelea kutimiza wajibu wetu wa kushughulikia kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika maeneo yetu. Yapo mafanikio kadhaa tuliyoyapata, lakini pia bado zipo changamoto ndogo ndogo ambazo kwa uratibu wa ofisi yetu kupitia sekta zilizopo tunaendelea kukabiliana nazo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab ameeleza kupokea maagizo yaliyotolewa na Waziri Kitwana na wapo tayari kutoa mashirikiano kufanyia kazi mapendekezo hayo.
Umetuelekeza, tuseme tu kwamba maelekezo yako tumeyapokea na yote tutakwenda kuyasimamia, hatutaenda kusukumana kwa sababu watu wa kusini ni wastaarabu sana. Naamini tutasimamiana kwa mujibu wa sheria na utaratibu unavyoelekeza, kila kitu kitakwenda.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, ndio inatufanya kufika tamati ya Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa siku hii ya leo. Tunapata wasaa wa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea ni wasaa mwingine wa kuzifahamu zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali. Nikusihi na nikuombe tu mtazamaji, endelee kusalia papo hapo katika runinga yako. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika Jahazi la Wiki. Na kwa wewe kama ndio kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki, ambapo hivi sasa ni wasaa mwingine wa kuziangazia zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu wetu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali.
Wewe unayeswali, unafunga, unawafundisha watu mambo ya kheri, usisahau ya kwamba sheitani bado yuko na wewe, wala sheitani hajaghafilika, wala sheitani hajakusahau. Mlango wa kwanza anaoingia sheitani kwa watu wema na wacha Mungu, chukua tahadhari, ni mlango wa al-ujbu bil amal, kujidai na matendo mazuri. Wal-ujbu bil amal huwa an yara al-insana annahu afdalu min al-akharin bisababi amalin salihin ya'malu. Kujifakhiri na matendo ni pale ambapo mwanadamu akajiona yeye ni bora kuliko fulani kwa sababu kuna jambo fulani la kheri analifanya. Ndugu katika imani, mlango wa pili anaoingia sheitani kwa watu wema huwa al-ihbatu wal-yas, ni kuvunjika moyo na kukata tamaa. Wa huwa an yazraa shaitan fi qalbi al-abdi ash-shu'uru bidhanbi ba'da at-tauba au yuhzinuhu bidhunubi al-madiya.
Napo ni sheitani anapopandikiza katika moyo wa mcha Mungu, anapandikiza katika moyo wa mja wa Allah kuhisi dhambi baada ya kuwa ameshafanya tauba mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Au shaitani akamtia huzuni juu ya madhambi ambayo aliwahi kuyafanya zamani. Enyi Waislamu, huu pia ni mlango hatari sana katika milango ambayo shaitani anawaingia watu wema kupitia milango hiyo.
Miongoni mwa alama ambazo zinaweza kumwashiria mja kwamba ibada zake ni miongoni mwa ibada zenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alama ya kwanza, adami rujui ila dhanbin ba'da taa. Alama ya kwanza ni mja kutokurejea katika madhambi na makosa na maasi baada ya kutekeleza ibada. Haiwezekani mja anaswali, baada ya swala anakwenda kufanya maasi. Hii ni alama kwamba ibada yake haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani mja anachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mja anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya ibada hiyo anarejea katika maasi, anaenda katika madhambi na makosa. Hii ni alama ambayo inafahamisha kwamba ibada yako bado haijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inapaswa kwa mja take msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada anazozifanya kubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahaba anawaambia tabi'in waliokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka kwamba hakika katika maneno niliyomsikia Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akisema, innaka lan tad'a shay'an lillahi azza wa jalla, hakika Muislam mu'min hautoliacha jambo lolote lillahi azza wa jalla, kuacha kwako kukawa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa abdalaka Allahu bihi ma huwa khairun lahu, isipokuwa kule kuacha kwako Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa umeacha lillahi azza wa jalla, basi atakubadilishia kule kuacha kwako jambo ambalo ni bora kwako. Kwa hiyo hata wale ambao wanaoshindwa kutokana na mazingira vyovyote iwavyo, basi ukiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukutelekeza. Fayubadiluka afdalan, Allah atakubadilishia njia yoyote ile.
Katika kujiweka vizuri binadamu yeye mwenyewe kuwa muumini, alafu matendo yake mema, hii amejifanyia yeye mwenyewe vizuri, amefanyia kheri yeye mwenyewe na malipo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atayapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Isra aya 7, in ahsantum ahsantum li anfusikum, yabka mtafanya kheri, mtafanya mema, mtafanya vizuri, basi mtafanya vizuri kwa ajili ya maslahi ya nafsi zenu wenyewe, kuziweka vizuri. Wa in asatum falaha, na yapo kama mtafanya uovu, basi mtafanya uovu huo kwa kuiangamiza nafsi yenu wenyewe, maovu hayo yatarudi katika nafsi yenu wenyewe. Baada ya mwenyewe kujiweka vizuri, kinachofuatia sasa hivi aangalie jamii inayomzunguka inafuata kheri, hii katika kutenda matendo ya mazuri, ina tauhidi na vile vile. Kwa hiyo hii jukumu la Muislamu baada ya mwenyewe kuwa ameshajitengamaa matendo yake kwa mema, inafuata jamii yake vile vile, lazima aiongoze katika matendo mema.
Miongoni mwa mambo ambayo tumetahiniwa kwayo wanadamu na waja wa zama hizi ni kupenda kufuatilia fuatilia, ni kupenda kupekua pekua, ni kupenda kudodosa dodosa mapungufu, kasoro, aibu za wengine, ilhali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda stara, anapenda tusteriane, na anachukia mtu kufuatilia aibu, fedhea, kasoro za ndugu yake Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ijtanibu kathiran minadh-dhann, jiepusheni na wingi wa dhana, fa inna ba'dha dhanni ithmu, hakika baadhi ya dhana ambazo nyinyi mmekithirisha kuzidhania dhania na kuzieneza zinaweza zikawa ni madhambi, zisiwe na ukweli ndani yake. Lakini pia akasema wala tajassasu, na wala msipende kufuatilia fuatilia, msipende kupekua pekua, msipende kuchunguza chunguza aibu, fedhea, kasoro za wengine.
Naam, mtazamaji, kwa hayo angalau ni kwa uchache tu yamekumbushwa na makhatibu wetu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali, lakini katika mengi zaidi unaweza kuungana nasi pia katika kipindi chetu cha hutuba za Ijumaa ili uweze kufaidi na kunufaika na mengi ambayo yamezungumzwa na makhatibu kutoka katika hizo mimbari za misikiti mbalimbali. Tunapata tena wasaa wa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache. Tukirejea ni wasaa mwingine wa kuangazia hizi habari za kimataifa ambazo zimejiri katika juma zima hili. Endelea kusalia papo hapo. Mimi jina langu ni Zuberi Mgae.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Naam, tumerejea kwa mara nyingine mtazamaji wa Mahaasin TV. Bado kipindi hewani ni Jahazi la Wiki, ambapo hivi sasa ni wasaa mwingine wa kuziangazia zile baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Mapigano yaliyozuka Jumatano alasiri Mei 27, 2026 kati ya vikosi vinavyoungana na upinzani na wanajeshi wa serikali yaliendelea hadi Jumamosi asubuhi katika mji mkuu wa Somalia. Milio ya risasi iliyoripotiwa katika vitongoji kadhaa, huku mapigano yakiendelea kulingana na wenyeji. Rais wa zamani Sharifu Sheikh Ahmed akizungumza wakati wa machafuko hayo alisema kupitia taarifa yake kwenye mtandao wa X kuwa ghasia hizo hazitasitisha maandamano yaliyopangwa katika mji mkuu. Jeshi la polisi la Somalia limelaani na kujutia sana shambulio lililofanywa na wanamgambo hao wenye silaha waliovalia barakoa kwenye kizuizi cha polisi katika wilaya ya Haulwadag. Wanamgambo hao pia walitumia silaha nzito wakati wa shambulio hilo, ambapo kikosi hicho cha jeshi la polisi kiliongeza kuwa waliohusika watachukuliwa hatua za kisheria. Machafuko hayo yanatokea huku kukiwa na mvutano mkubwa wa kisiasa na mkwamo wa juhudi za upatanishi zinazohusisha viongozi wa upinzani akiwemo waziri mkuu wa zamani Hassan Ali Khaire na rais wa zamani Sharif Sheikh Ahmed pamoja na Rais Hassan Sheikh Mahmud. Kwingineko, Bunge la Wawakilishi la Marekani limepitisha azimio la kumzuia Rais Donald Trump kuchukua hatua zaidi za kijeshi dhidi ya taifa la Iran. Azimio hilo lilipitishwa kwa kura 215 dhidi ya 208 baada ya wabunge wanne wa chama anachotoka Trump cha Republican kuungana na wale wa Democratic katika hatua ya nadra ya kupinga hadharani vita hivyo kati ya Marekani na Iran vilivyoanza mwezi Februari mwaka huu. Hata hivyo, azimio hilo bado linahitaji kupitishwa kwa bunge la Senate linalodhibitiwa na Republican, ambapo hata likipitishwa huko, Trump anaweza kutumia mamlaka yake ya kura ya veto kuzuia azimio hilo kuwa sheria, jambo ambalo linahitaji theluthi mbili ya kura katika mabunge yote mawili ili kubatilishwa. Wabunge wa Republican Thomas Massie, Brian Fitzpatrick, Tom Barrett na Warren Davis. Wabunge wa Republican Thomas Massie, Brian Fitzpatrick, Tom Barrett na Warren Davison waliungana na Democratic kuunga mkono azimio hilo. Mbunge Gregory Meeks wa Democratic alieleza kura hiyo kama pigo kubwa kwa Trump, akisema vita dhidi ya Iran vimekuwa vya gharama kubwa, havijafanikisha malengo yake yaliyotangazwa na vimeongeza ugumu wa kupata suluhisho la kidiplomasia kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa habari hizo za kimataifa ndizo ambazo nanifanya mimi kufika tamati ya Jahazi la Wiki katika siku hii ya leo, ambapo nilianza kupitisha kwa upande wa habari za kitaifa ya kupitisha pia katika nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu wetu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali, tukamalizia na hizo habari za kimataifa. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia chaneli namba 455 katika kisimbuzi cha Azam, Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwa heri kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.